Haya basi mtazamaji, tunaendelea katika episode ya 18. Karibu sana.
心看似很耀眼，却
Haya, katika episode iliyopita basi tumeweza kushuhudia wageni, yani Ruo Chen akiwa pamoja na Fanfan walipofuatana mpaka basi kwa Daktari Shen.
有个声音，
Wanapokelewa na mkewe, lakini pana kitu cha kushangaza kidogo.
一个人
Wakati mwanamama akiwa anamwongelea mwanaye, yani mtoto wake, ya kwamba basi amezoea kujificha chini ya uvungu na mambo kama hayo.
声音辗转难眠，有段距离
Lakini basi jambo la kushtua zaidi ni wakati jinsi alipoona kwamba basi kwa sababu pana wageni, akawaambia kwamba pengine nikienda wakati huu atataka labda kutoka aje kuwaona wageni.
会。
Sasa hao wageni na wenyewe wakati basi wanamsikilizia huyo mwenyeji wao, kuna kitu cha ajabu kidogo kinajitokeza na kinawaacha mdomo wazi. Sasa tutaendelea basi hapo ambapo tulikuwa tumeishia. Burudani inaendelea. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer. Tafadhali endelea kuhakikisha una subscribe, hakikisha basi umebofya kengele, hakikisha basi una comment, una like pamoja na kushare. Tunaendelea, tamthilia inaitwa Love Unexpected. Tunaendelea mtazamaji.
听话，哎，哎，来，
Basi unaambiwa bibie akamtoa mtoto ambaye ni mdoli tu.
看到你们来了，便
Unajua akiwaona mko hapa basi ndio anazidi kuwa mtoto mzuri eh?
叔叔好，
Haya, msalimie mjomba.
看乖不乖？
Unamwona eh? Si mtoto mzuri sana jamani. Kidogo mume wake akawa amerudi.
爸爸回来啦，
Haya, baba amerudi sasa. Hebu nenda kalale sasa. Basi alimpeleka kitandani akamlaza, yani anamfanya kama mtoto kabisa.
睡觉啊。
Haya lala eh.
他回来了，咱们
Sasa amesharudi. Hebu tushuke chini kidogo. Wenyewe walijikuta sasa hata cha kufanya hawana, lakini wakati basi yule mwanamama alipokuwa ametoka, walianza kupekua pekua kidogo kuona kinachoendelea hapo ndani.
文，
Katika kile kitabu basi signature iliyowekwa pale ni ya mtu anaitwa Wen.
家里来了，
Mume wake anamwambia nimerejea.
朋友，
Akamwambia tuna wageni leo, ni akina nani hao wametutembelea?
哄楠楠睡觉了。
Kuna wageni wamenisaidia kumlaza mtoto na ameshalala.
我们家呢没有楠楠。
Basi huyu mwanamama anaitwa Li Ching. Akamwambia mume wake mtoto ameshalala. Mume wake akamwambia lakini mke wangu hatuna mtoto sisi.
沈
Akamuuliza vipi Wen Wen ni nani?
你们怎么
Daktari Shen. Basi Daktari Shen alishangaa sana, akamuuliza binti, kwa nini umekuja mpaka nyumbani kwangu?
有什么话？
Hebu tutoke nje haraka.
老婆，我朋友过来了，我们出
Mke wangu, wageni wangu wako hapa, hebu ngoja nikazungumze nao kidogo.
太太，我们
Basi wakamwaga Li Chin ama Mrs. Wen, I mean Mrs. Shen ambaye ni mke wake na huyu daktari, ili wakaongee na daktari huko nje. Daktari akaanza kukasirika, kwa nini mmenifuata mpaka nyumbani kwangu?
帮忙的，
帮忙。
Tumekuja kukuomba msaada. Msaada?
你别激动，
Daktari Shen, hebu tulia kidogo.
是有几
Kulingana na kilichotokea siku ya jana, tumekuwa na maswali mengi sana.
不，没有什么事儿。
Haya, ni kitu gani mnachotaka niwasaidie?
您能聊聊？
Tunaweza kuzungumzia kuhusiana na mke wako pamoja na mwanao?
家里的事儿。
Kuna haja gani ya kuzungumzia habari za familia yangu? Mimi siwezi kuzungumzia habari za familia yangu. Ni kwamba unaona aibu uko nje au ni nini? Mpaka nirudie tena?
家里的情况，你们也都看到了。
Mmejionea hali halisi ya familia yangu. Mke wangu ni mgonjwa.
最后一次怀孕流产之
Baada ya kupoteza ujauzito wake, basi nafikiri huo ndio ulikuwa ujauzito wa mwisho tangu wakati huo.
后，你们
Unaweza kuona wewe mwenyewe kwa macho yako jinsi ambavyo amebadilika. Akili yake inawaza kwamba yeye ana mtoto tu.
孩子，你不是知道了吗？
Si mnajua kila kitu lakini.
10年前领养的。
那您妻子流产的事是？
Kwa hiyo unasema mke wako aliwahi kupoteza mtoto, si ndio?
什么意思？
Una maana gani?
这话本来不应该我说。
Unataka nisizungumze au nizungumze?
未来
Hujawahi kumlea mtoto wewe?
不可能。
Mtoto wako ameshiriki katika mambo mengi ya kuwaua watu.
根
Unamzungumzia Wen Wen. Huhitaji kuwa na hofu kuhusiana na Wen Wen.
那，你有没有想过，您
Hivi umewahi kufikiria kwamba ni kwa nini mke wako labda pengine basi mimba zake zinaharibika?
本不是我亲生的，
Mimi nishawaambia Wen Wen si mtoto wangu wa kumzaa.
李青
Yule ni mtoto tu, ilikuwa ni mtoto wa kumlea. Wala hamjui chochote kuhusiana na yeye.
这里
Ndio sasa akaanza kuwasimulia kwamba walimchukua huyo mtoto wakamkaribisha nyumbani kwao.
谢爸妈，
哎，
Akaanza kuwaita baba, mama.
好孩子，
Umekuwa mtoto mzuri sana.
你自己看呀。
Hebu soma wewe mwenyewe.
我们终于有自己的孩子了。
Hatimaye sasa tumepata mtoto, mke wangu.
我是 不是马上？
Umefurahi eh? Baba na mama, mimi nataka kwenda kukutana na dada pamoja na kaka.
哎呀，又会。
Wala usijali, usijali. Hapa ni kwenye familia yako, sasa uwe na furaha tu.
后我还可以。
Nikiwa mkubwa nitapenda kuwa nacheza gololi na mimi.
又是三好学生。
哎呦，哟，满分儿！
Kijana alikuwa anafaulu sana darasani na wazazi hawa waliomlea walikuwa wana furaha sana kuona wanamsaidia mtoto ambaye pia ana akili sana darasani. Akiwa nyumbani alikuwa anawasaidia wazazi wake. Kumbuka ni wazazi wa kumlea, si wazazi wa kumzaa. Kijana anaitwa Wen Wen. Unaweza kuona kilichotokea basi hapo, zile gololi ambazo huyu Wen Wen amekuwa akizichezea zilisababisha huyu mwana mama aliteleza na ujauzito wake ukaharibika.
我们
Mume wake alimwambia sasa hivi angalia afya yako kwanza.
如果不是我，妈妈就
Mtoto akasema kama isingalikuwa ni mimi pengine usingedondoka mama.
你也不是有意的。
我以
Usijali mwanangu, wala hukufanya kwa makusudi.
后的失望。
Basi mtoto akaahidi kwamba atawapenda wazazi wake na hatawaangusha. Basi akiwa anaendelea kuwasimulia, wote walishangaa sana. Ilikuwa ni story ya kitofauti sana. Kwa hiyo sisi tumemwona mtoto huyo akiwa anakuwa. Hatujawahi kuona matendo yake mabaya popote pale. Simu ikaita, akapokea. Niambie Rochen.
好，
Inakuwaje? Ah, sawa nimekuelewa.
沈医生，我们跟你说的话，你好好想一想。
Haya, Dr. Shen, kitu ambacho tunataka kukuambia kwa sasa utatusamehe. Basi wakainuka kwa ajili ya kuondoka. Walimwacha hapo Dr. Shen peke yake.
院长说高如文品学兼优，成绩优秀，大家都很喜欢他。
Profesa amesema kwamba Gao Ruen amekuwa ni mwanafunzi bora sana darasani, amekuwa akifanya matendo bora, hajawahi kuwa mtoto wa ajabu.
我教各科成绩都是100分。
Walikuwa wakimchunguza. Alisifiwa kutokana na ufaulu wake, alikuwa anajua sana mathematics, yani hisabati, na alikuwa ni mtoto mwenye heshima, mwenye adabu, hajawahi kuonesha tabia ya hovyo hata mara moja. Kwa hiyo alipendwa sana nyumbani.
这孩子真
Walimu wake pia walimpenda sana na walisema kwa wazazi wake, yani walitoa ripoti kwa wazazi wake kwamba huyu ni mtoto ambaye ana nidhamu sana.
但我们这儿还有一个年纪更小的孩子，您要不要也看看？
Basi wakawaeleza hii familia kwamba kuna mtoto mwingine hapa, kwa kuwa nyinyi mna utaratibu wa kulea watoto, je, mngependa kumuona?
叔叔阿姨，
Basi kijana Gao Ruen hakuwa na hiana, akasema ni sawa kama mngependa kumuona mumuone tu.
知道了，你会，
Basi mtu mmoja akaambiwa mlete huyo mtoto.
我们就不等了，就选他了。
Basi ikiwa kama hamko tayari kumchukua mtu mwingine, mnaweza mkabaki na huyu kwanza.
后来
Basi ndo anaendelea kuwaelezea sasa huyu Chia anawaelezea nini kilitokea. Inaonekana kutoka hapo basi Gao Ruen akaanza kubadilika.
有证据。
所
Hawakuwa wanajua ni kitu gani ambacho mara kwa mara amekuwa akifanya.
就这么有心机？
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Gao Ruen alianza kuwa mkorofi kuanzia hapo? Nafikiri itakuwa ndio hivyo.
他确实有点困难。
Na sasa imekuwa ngumu hata kumzuia uwezi.
帆帆，还记得今天是什么日子吗？
Hivi unakumbuka leo ni siku gani?
是。
Ni siku yako ya birthday.
喂，
Kamwambia mimi nilidhani labda pengine umesahau.
早忘了。
啊，蛋糕是定做的，会晚一点。
Nitasahau vipi? Ni kwamba tu keki nilibook kwa kuchelewa.
好吧。
Akasema sawa.
哇，蛋糕！若琛哥哥，你怎么知道今天是我生日啊？
Sasa keki imeletwa, lakini Fanfan mdogo akasema, hey, ulijua vipi kama leo ni birthday yangu? Basi unaweza kuona mwanadada aliposema yeye ni birthday yake, ikawa basi wanadhani kwamba ni birthday ya wote.
我说
Kiuhalisia sisi tunajua huyo Fanfan mdogo ndio Fanfan huyo huyo mkubwa.
我去。
啊，
Lakini basi fate imewakutanisha, hiyo ndio karma sijui wanaita. Haya basi ndio hivyo, ilikuwa ni siku ya birthday na familia walishangaa sana. Akasema ukweli ni kwamba wakati nilipokuwa mdogo mama yangu hakuwa upande wangu kivile.
身边。生日这天，
Sasa leo ni birthday yangu, sijui utaniruhusu nikuite mama.
这样
Hizi zote ni technique tu. Akamwambia basi usijali mwanangu, ikiwa unataka kuniita mama unaruhusiwa, niite tu.
那么懂事，
Nitajisikia vizuri sana kusikia ukiniita hivyo.
凡以后长大了，有你一半就好了，那我就开心了。
Kwa jinsi mtoto wetu alivyokuwa, yani nafikiri hata hivyo unavyokuwa na wewe pia unasherehekea naye, atakuwa anajisikia vizuri sana.
我很聪明的。
哎呀，知道你聪明。
乖，
Haya ndio hivyo basi, pakawa na furaha hapo, mama mwana wakawa wamekumbatiana. Na binti anajisikia vizuri kweli kweli. Ni basi tu hawezi kumwambia kiuhalisia yeye ni nani.
走，切蛋糕了。
Lakini keki ilikuwa imeshafika. Basi na alikuwa amefanya mambo yote haya sio mwingine ni Liu Ruochen.
哇！
谢谢你，让我圆了叫我妈的愿望。
亏了亏了亏了！刚才应该趁机叫声岳父岳母。
Binti anafurahi sana, anasema hatimaye nimefanikiwa kuitimiza ndoto yangu, sasa namuita mama.
我是提前预约吗？
Kuna booking nyingine nimeifanya mapema tu.
便宜。
Nafikiri wewe una bahati sana. Lakini nani aliyesema kwamba mimi nitaolewa na wewe? Sasa namwambia lakini tulishaidiana kwamba tutakuja kuoana.
我来追你吧。
Sasa ngoja nikukimbize kwanza.
还在看书啊，文文？
对啊，我想再多看点东西。
Bado unajisomea sio?
别累坏了身。
Ndio bado najisomea baba.
你也早点休息吧。
Nenda kapumzike. Nitaenda kupumzika tu baba, hakuna shida. Lakini inaonesha si kweli kwamba alikuwa anajisomea.
啊，
Pana picha ambayo alikuwa anaichora.
懂啊，我们睡觉好不好啊？嗯。
Basi hili ni tatizo ambalo huyu mama ambaye jina lake anaitwa Li Ching amekuwa nalo kila mara. Huyu mume wake akija anamwambia huyo sio mtoto, ni mdoli.
是个混蛋！
Wewe kichaa nini?
安静。
Umechanganyikiwa nini? Mimi sio kichaa, huyu ni mtoto wangu.
我本来应该有个健康的宝宝。
Wewe unadhani mimi siwezi kuzaa mtoto mwenye afya kama huyu?
老婆，你听话。好。
Basi huyo daktari akawa anambembeleza, anamwambia mke wangu wewe, hebu tafadhali basi ikiwezekana nipe mtoto nimbebe kidogo.
啊，送走送走。好，回房间啊，回房间。
奶奶，我们睡觉觉喽。
Haya mtoto, twende ukalale.
送走。
Mke wangu, twende kwanza ukameze dawa.
菜好喽。
Tunarudi katika hoteli ya kina Fanfan. Baba yake pia huwa anafanya hiyo kazi ya kuhudumia, mke wake pia.
我 妈说我想买漫画，
Nitamwambia mama leo kwamba nataka ninunue kitabu cha katuni, na asipokubali nitatumia mbinu zangu.
要用玉啊。
来了，赶紧。
Mama, hebu rudi saizi, niko kwenye kazi.
咱们家什么时候能买个别墅？
Mama, hivi siku gani ambapo tunaweza kununua nyumba nzuri?
别墅，你知道别墅多少钱吗？
Nyumba nzuri? Wewe unajua nyumba nzuri ina gharama kiasi gani?
万几。
Ni mamilioni ya pesa. Hatuwezi sisi kumudu hiyo kitu.
那可以买个跑车吗？
Je, tunaweza kununua gari nzuri, gari kali?
送我上下学了。
Utakuwa unanipeleka shule na kunirudisha kila siku.
兄弟，
一会儿去看看这场。
Nafikiri nimesikia ukisema kitu kizuri kuhusiana na gari kali. Baba akarudi ndani.
跑车几百万，
Unataka gari kali pia? Hiyo ndio kabisa ina gharimu mamilioni ya shilingi. Sisi hatuna uwezo huo.
买不起。
Sasa kama mama hatuwezi kufanya vyote hivyo, je, unaweza kuninunulia kitabu cha katuni?
能不能提
Kwa nini tu basi usinge enda kufanya homework yako?
范围以内的？
Alafu kama kuna kitu chochote unachotaka, angalia kwenye menu yetu ya vyakula hapa, kitu ambacho unaweza wewe mwenyewe kumudu kwa gharama.
只要
Mama, swala sio kufanya homework yangu. Mimi si nimeshakwambia nataka nini.
我
Basi akamtamkia mama yake alikuwa anataka kama shilingi 15,000 hivi kwa ajili ya kwenda kununua kitabu cha katuni, wanaita comic books. Basi binti alipopatiwa pesa aliondoka akikimbia haraka haraka.
Mama yake anasema okay, anataka kununua kitabu sio?
站住！
Akatoka akiwa anakimbia amezishika pesa.
忽悠我给他买漫画书，气死我了！哎，你俩先。
Yaani huyu mtoto kumbe ananidanganya anaenda kununua kitabu na kumbe basi alikuwa na mipango yake mingine. Basi mama akatoka hapo akiwa anamkimbiza.
小时候我真是没少让我妈操心啊。
Mara kwa mara nilipokuwa mtoto mdogo nilikuwa nikimfanya mamangu awe na wasiwasi sana.
不幸的人一生都在治愈童年。
Watoto wote ambao mama yao wazazi wao wanawapenda, basi hivyo ndivyo ambavyo inakuwaga.
那直 接报警，让警察把他抓起来。
Kwa hiyo kwa nini tusiwaite polisi labda wamkamate yule daktari mara moja?
再想想，
Wewe unafikiri tufanye nini? Kamwambia tutafikiria baadaye.
人呢？
Sasa mzee mwenyewe Fenjin amekuja hapo, anakuta mke wake hayupo.
回来正好，忙死了，快来帮忙。
Ya, leo niko busy kidogo, kama vipi utanisaidia?
罗晨，
Kijana akapelekwa ndani mara moja, binti akaingia mapokezi.
买单。
一共128元。
Anakuja mteja pale, anapewa hesabu yake. Na baada ya kutoa pesa basi tunaona kuna mtu hapa, ukimtazama machoni ni kama ameficha uso wake, lakini kuna kitu ambacho si cha kawaida.
哎，
Binti alimtazama mara mbili,
怎么那么眼熟啊？
akaanza kujiuliza mbona huyu mtu kama namfahamu. Unahisi yule mtu atakuwa nani mtazamaji? Pana mtu mmoja tu ambaye amekuwaga akivaa hivyo na huyo ni Mingyu. Sasa kama huyu si Mingyu aliyevaa vile, atakuwa ni nani basi? Sasa tunaenda basi hapa kwenye sehemu hii tunapata pana michezo design fulani. Hii ni aina fulani ya michezo ambayo basi ukihitaji kama unataka kujifunza vitu vya namna hii au kuja kuendesha magari yale ya mashindano, kuna sehemu ya kutrain, lakini pia unaweza kulipa ukapewa muda kidogo na ukafanya unachopenda. Ndio sasa tunaweza kuona basi kijana ambaye basi alikuwa akifanya hayo mazoezi ni Chia ambaye basi ni mshikaji wa karibu kabisa na Ruo Chen.
1分30秒。
还有
Basi alipewa ripoti leo, akaambiwa leo umevunja rekodi, umetumia sekunde chache sana, sekunde 30. Haya basi ni sawa, mimi naenda nyumbani, tutaonana tena kesho.
现在怎么办啊？
Jamani, tufanye nini kwa sasa?
我们连高入
Naona daktari amekataa kabisa kutukutanisha na mwanaye Gao Ruwen.
事 情的严重性。
Labda tumfanye alielewe jambo hili liko serious kiasi gani.
没 有找到什么其他的线索吗？
Umepata labda majibu katika mwaka 2024 jinsi gani tungeweza kumpata?
算了算了，
Acha nini na hayo, tusifikirie sana.
我先 休息会儿，
Ngoja nikapike chakula kizuri kwa ajili yenu wote.
陪 秦阳聊会儿天吧。
Endelea kupiga story na Chia. Binti alikuwa anapenda sana jiko, yani muda wote yeye jikoni tu. Ndio sifa nzuri hiyo ya wanawake. Kupata mke anayejua kupika basi raha sana.
喂，你好，
Ndio, halo?
是陆帆帆吗？
Wewe ni Lu Fanfan?
你是？
Ndio, wewe ni nani?
妻子于丽清。
Mimi ni mke wa Daktari Shen.
事儿，
Kuna kitu ulikuwa unataka, si ndio?
让你们再找他，
Mimi tayari nimeshajua kwa nini unamtafuta.
可以证明。
Ninao ushahidi wa kuthibitisha kwamba kweli huyu mtoto basi ni sio mtu mzuri.
海蓝大道路口见。记得，只能。
Tukutanie Highway Avenue, alafu nitakueleza kila kitu. Hakikisha unakuja kwa wakati. Wakapatana. Kwa hiyo basi kumbe huyo mama kuna uwezekano anajifanya chizi tu, lakini anafanya hivyo katika kujilinda yeye kama yeye. Kumbuka walimchukuaga Gao Ruwen akiwa mtoto tu kwa dhumuni moja, kuhakikisha kwamba wanamtunza, wanamsomesha kama mtoto wa kumlea.
我们忽略了什么？
Nahisi kama kuna kitu kimepungua hivi.
丽清，
Gao Ruwen na
和催眠。
hebu niambie.
我明天去趟沈世家那儿，你去趟孤儿院，看一下有没有新的线索。
Hebu tuende tena kesho kule, alafu tuone kama tutapata chochote.
好香啊！
开饭了。
Haise, chakula kinanukia vizuri.
吃饭啦！
Twende tukale.
帆帆的手艺我一定要尝一尝。
Kwa kawaida chakula kinachopikwa na Fanfan kinakuwa kizuri sana.
嗯，好吃。
帆帆，不要大惊小怪。
Haise, ni kitamu sana. Acha basi kusurprise na wewe.
你明天要去见沈世家？
嗯。
Mtaenda tena kesho kwa Daktari Shen Shijia.
是，我
Kuna kitu naomba niwaambie.
Kama tunaweza kuongozana pamoja twende pamoja. Basi akakubali, akasema si mbaya. Ruochen akakubali. Binti inaonekana alikuwa na mawazo hivi, design kama mawazo yamemkamata hivi. Sasa hapa ni katika hospitali ambapo Daktari Shen anafanyia kazi.
怎么又是你？
Yaani mmekuja tena?
我想跟你聊。
Dr. Shen, nataka kuongea na wewe.
说吧。
Ni kitu gani ongea?
我知道我们，
Dr. Shen, mimi najua kwa nini basi wewe hutuamini sisi kuhusiana na mwanao. Lakini hatuna nia mbaya.
我想见一下高如文。
Kama utatukubalia tafadhali tukutanishe na Gao Ruen.
我让你们见他干嘛？
从未来
Lakini mtu mnayemsema kwamba ni Gao Ruen, haitu hivyo, anaitwa Wen Wen. Sasa mimi sijui mnamtafuta nani.
再 带他去看心理医生还来得及。
Mimi nafikiri ni vizuri huyu mtoto tumsaidie mapema, kama vipi aonane na mwanasaikolojia.
什么未来？
Haya basi ni sawa. Kumbe wewe unajua maisha ya mtoto wangu siku za miaka ya baadaye. Yaani wewe umekuwa nabii ama kitu gani?
怎么了？
Utaniambia nini wewe?
对 帆帆做什么，我一定不会放过你。
Kwa hiyo kumbe basi husikii chochote ambacho nakueleza.
处境很危险。
Hata wewe basi pengine uko kwenye hatari kubwa.
好，
Wakati wote huo simu ya daktari ilikuwa inaita, yeye yuko busy akiongea.
以后别来烦我。
Daktari akampiga biti jamaa akamwambia usinitafute wala usinisumbue tena.
高如文有没有接电话？
不是我老婆。
Kwa nini hukupokea simu? Akamwambia wewe usinisumbue, aliyepiga ni mke wangu.
哎，小芳，
沈老师，让你老婆一个人开车出门呢？
Mr. Shen.
你不
Kwa nini umemwacha basi mkeo akatoka hivyo peke yake? Unasema ametoka peke yake? Anasema ndio.
到了吧？
Labda utakuwa umekosea. Akasema hapana, nina uhakika ni mke wako kabisa Yuli Chin.
在什么地方？
海蓝大道。
Yuko wapi sasa hivi? Yuko Highway Avenue.
怎么了？
Basi jamaa akauliza nini kinaendelea?
他从流产出。
Inaonekana mke wangu ametoka, licha ya hali aliyokuwa nayo ametoka tena.
跟高
Sasa unajua mke wangu ana shida sana, mimba zake zinaharibika, hatakiwi kutembea tembea kama hivyo. Basi wakatoka pamoja haraka haraka. Lakini tunajua huko Highway Avenue ni sehemu ambayo basi alikubaliana kukutana na mwanadada Ruo Chen. I mean mwanadada Fan Fan. Ruo Chen pamoja na Daktari Shen nao wakawa wanatoka sasa, wanamuwahi ili waweze kuangalia usalama wake. Ndio tunaona kuna ndinga hapo basi ambayo Daktari Shen yuko pembeni pale. Anajaribu kupiga simu ya mke wake lakini haipokelewi. Sasa anasema huyu mbona hapokei simu, itakuwaje sasa? Simu wakati huo basi inaita mwanamke huyu ambaye basi anaitwa Li Chin. Alikuwa yuko busy, ameconcentrate ku drive, kuendesha. Hakutaka kabisa kwa namna yoyote kuangalia pembeni.
马上就到。
Daktari ana wasiwasi kweli kweli, lakini mke wake naye yuko mbio anawahi. Ndio hiyo sasa gari nyekundu ilikuwa inakuja upande huo. Inafika pale, yule mwanamama akamuona binti pale pembeni akiwa anamsubiria, lakini anaonekana ana hasira kweli kweli.
是你杀了我的楠楠。
Kwa hiyo ndio wewe uliyemuua mtoto wangu, si ndio? Mwanamama akalivuta gari mpaka mwisho, anaenda kumgonga binti bwana. Ni kitu gani hiki ambacho basi Miss Li Ching ameamua kufanya? Na unaona Daktari Shen ameamua basi kwa namna moja au nyingine awai katika lile eneo basi akiwa ana imani kwamba mke wake ni ukweli hana afya ya akili. Kuna kitu fulani ambacho kiko off kidogo tangu kupoteza watoto wake kadhaa ambao basi wameharibika wakati wakiwa bado katika hali ya ujauzito. Basi ndio tunaona hapa tukiwa tunamalizia episode hii.
他说
Basi tunamwona kijana Chia akiwa anatembea tembea, anasema sijui mimi hatima yangu inakwenda kuishaje, lakini naona watu wengi wako na furaha, ni mimi tu peke yangu.
没命运，下 了他的名字。
Nimejaribu kuandika barua kadhaa, naona sifanikiwi, sipewi majibu. Ni lini na mimi upendo utagonga katika mlango wangu? Yaani maana yake ni lini upendo utabisha hodi nyumbani mwangu?
之后已经晚了。
Nilitakaga sana kumweleza jinsi ninavyojisikia, jinsi ninavyompenda
陆帆帆这个名字，
huyu mtu. Bila shaka wote tunamjua, anaitwa Lu Fanfan.
人生的路还很长。
Lakini sasa nitafanya vipi hivyo kama tayari yupo pamoja na rafiki yangu?
行走在这个城市的中央，
Natembea mwenyewe katikati ya jiji nikiwa nawaza jambo hilo sana.
初上，也点燃了我内心的灯火。
Na hata hivyo basi kila ninapomwaza ni kama vile taa inayomulika ndani ya moyo wangu.
选择远方，
Natamani ningeweza kusafiri naye mbali.
帆帆，
Lu Fanfan, basi uwe na furaha.
幸福。
Hatimaye basi tunakuwa tumekamilisha episode ya 18. Tafadhali endelea kufuatilia mpaka tutakapokamilisha kabisa episode zote. Mtazamaji, hebu wakati huu zingatia kubofya subscribe katika channel yetu, hakikisha umelike, umecomment pamoja na kushare. Lakini pia
时间
nimetoa matangazo kadhaa kuhusiana na channel yetu nyingine ambayo basi nimesema nimeipin link yake katika sehemu ya comment hapo, nimeipin juu kabisa. Basi ukifungua ama kuiclick link hiyo, ukigonga link hiyo itakupeleka katika channel hiyo. Sasa haijalishi kama unaifahamu, kama unaifahamu basi ni sawa, lakini kama huijui basi ama hujawahi kusubscribe kabisa, hebu tafadhali twendeni tukasubscribe huko.
才
Ni vizuri sana kila pahali ninapokuwepo basi na wewe ukawepo. Ni channel ambayo ina vitu vingi ndani yake na kuna mambo mazuri ambayo bila shaka basi hivi karibuni pia utaendelea kuenjoy, na nitaendelea pia kuhakikisha naweka zile tamthilia unazozipenda.
恍惚之间出现的很灿烂，消失的太
Tamthilia inaitwa Love Unexpected. Hivi sasa basi binti Fanfan ameingia katika shida kubwa baada ya kujichanganya kwa mke wa Daktari Shen ambaye basi huyu mwanamke amekuwa na tatizo kila wakati basi inaonekana kwamba amekuwa akipoteza watoto wake, na hivyo basi ile hali bado inamsumbua.
只言
Yaani ni kama vile basi hayuko tu timamu. Kuna namna fulani ukiongea naye kuna muda unaweza ukadhani kwamba yuko timamu, lakini basi inaonekana wazi kwamba mwanamama huyo ako na tatizo fulani katika saikolojia yake. Sasa sijui kama basi Daktari Shen pamoja na Ruo Chen wataweza kumwahi na kwenda basi kuokoa au kuepusha msala ambao unataka kujitokeza. Ukizingatia basi pia kile ambacho basi Ruo Chen hafahamu ni kwamba basi hajui kama Fanfan anakwenda kukutana na huyu mwanamama Li Chin.
声音够像
Sasa itakuwa vipi basi atakapofika pale, labda akakuta mpenzi wake amepata ajali mbaya au labda pengine basi ameuawa katika ajali mbaya ya gari. Kuna vitu vingi vya kufikiria, na ni kwa nini basi mwanamama huyu amefikia hatua ya kwamba anawaza kwamba anataka kumuua kabisa binti Fanfan. Yote hayo basi ni maswali ambayo tunahitaji majibu yake. Tutakutana kwenye episode inayofuata ya 19 ambayo basi humo ndani kutakuwa na mwendelezo zaidi na hadithi hii nafikiri tutaielewa zaidi kwa mwendelezo zaidi kutoka hapa tulikoishia.